ABUU JDAWI Online TV. AJ Online TV.
Yaani nilitoka asubuhi nikaenda shambani nikalima mpaka saa 7 nikapigiwa simu. Nilipopigiwa simu nikaja nikamkuta mtoto wangu anaumia, anaungua. Naona hali alikuwa na hali mbaya. Naona nikaanza kuhudumia nani miseto pamoja na olo, nikamnywesha. Nilipomnywesha akairudisha, akarudisha ile maana ile olo na miseto. Tukahangaika tukahangaika mpaka saa 9. Saa 9 mtoto akatoa mavi pamoja na mkojo wa damu. Naona muda huo huo ndo muda wa saa 10 akafariki yule mtoto. Taratibu za mazishi zikaendelea, tukapangana tarehe 17 muda wa saa 8 tutazika. Tulizika muda wa saa 8. Tulipigiwa simu sisi, walipigiwa simu mtu wa Salomwe sehemu kitongoji cha Mwaneha na diwani wa kata ya Mabomba, akaambiwa hivi, huko kuna mtoto anasema wako wawili huko Salomwe. Kwa hiyo inaonekana nenda pale kwa mji huo ukawaulize kama wamepoteza mtoto ikusudi waje. Na unaona aliponiambia na mimi nikasema watoto wangu wapo wazima, wale wazima wapo wote, lakini sijui mtoto wa saba amefariki, ila wapo wote wale wazima. Kesho yake nikaamka asubuhi muda wa saa 11 nikaenda Mwangika, nikamkuta mtoto wangu pale kitongoji cha Mwangika. Naona nikamkuta amehifadhia kwa kitongoji, mwenyekiti wa kitongoji Mwangika. Naona nikamwangalia, nikamuona, nikawaambia ndio huyu mtoto wangu nimemjua. Nikawaeleza maelezo ya hivi, mtoto alikufa, lakini huyu nimemwona ni mtoto wangu.
Ndio huyo mlionaye sasa.
Wakaniambia hivi, nikaona nikawaambia mimi niwapigie wale wa nyumbani nao waje washuhudie. Niliwapigia na wakaja na wakamuona yule mtoto, nao wakasema ni mwenyewe.
Ni vitu gani ambavyo vinakupa uhakika kwamba kweli ni mtoto wako?
Labda kama na alama nyingine yoyote inayokushawishi kwamba ujue kwamba ni.
Yaani ana alama kwenye kidole cha chini cha miguu. Na pale kwenye nani kwenye titi kuna kaalama.
Na pale walipofukua kaburi, uliweza kutambua mwili gani pale ulipokwenda kuangalia kaburi lilipofukuliwa?
Sikuona, sikutambua chochote.
Hakukuwa na chochote,
Sikutambua chochote.
kulikuwa kuna jeneza tu.
Ilikuwa jeneza tu na mtu, lakini sikumtambua. Sura ilikuwa nyingine.
Kulikuwa kuna mwili lakini wa mtoto mwingine.
Kulikuwa kuna mwili lakini mwili wa mtoto mwingine. Ni baba wa mtoto, watoto sita, ilikuwa wa sita.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.